Natoka wapi? Oh, good. Kumbe mmeshika. Sawa sawa. So tunataka tujifundishe kutoka kwa kitabu cha Luka. Kitabu cha nani? Luka Mtakatifu 22. Luka Mtakatifu
22.
mstari wa 39. Mstari wa
39.
Okay, nataka tuongee. Ha? Nataka sote tuhubiri, sawa? Nataka sote tufanye nini? Tuhubiri. So nataka tuongee nini? Kwa sauti, alafu tuongee kwa pamoja.
Pamoja.
Kwa pamoja, sawa sawa. Nimesema nataka tujifundishe neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Luka. Kitabu cha 22 mstari wa 39
Luka mstari wa 39
tufike 54.
54.
Tunajifundisha kitabu gani? Sasa nataka nione mkono. Tunajifundisha kitabu gani? Nimesema kitabu gani? Aha. Sasa unasimama, unasema jina, alafu najibu. Sawa sawa. Si mimi mmejua jina langu? Ha? Mimi si nimemwambia jina langu? Sasa nijaribu sana nisitoke hapa kabla hujaniambia jina lako. Sawa sawa. Haya, simama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Margaret.
Aha, Margaret.
Nataka kujifunza kitabu cha Luka mstari wa 22. Yaani Luka mstari wa 12 mstari wa 39.
Yeah. Amepata? Tuna mahali amekosea kidogo. Nani mwenye anaweza kurekebisha hapo? Amesema tunataka tusome kitabu cha Luka 22 alafu Na tujifundishe Luka 22. 22 ni kifungu cha 22 mstari wa ngapi? Wa 39. Yeah? Luke chapter 22 verse 39 to 54. Si sawa sawa? Luka mlango wa 22 kwa lugha rahisi mstari wa 39 kufika 54. Bwana Yesu asifiwe. Asante, tumpige Margaret makofi. Asante Magi. So mahali nimekifungu ambacho tumeongelea kinaongea kuhusu Yesu. Kinaongea kuhusu nani?
Yes.
Unakumbuka wiki hii ambayo tunaanza ni wiki ambayo Yesu alisulubiwa. Ni wiki ambayo Yesu alifanya nini? Alisulubiwa, akashikwa, akatembezwa kwa wafalme tofauti tofauti, akapelekwa, akatundikwa msalabani, akafa, akazikwa na akafufuka. Si namna hivyo? Si mnajua hivyo? Yeah? So leo nataka tujifundishe kuhusu kushikwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa nini?
Kushikwa kwa Yesu Kristo.
So Yesu Kristo siku moja aliondoka kwa ajili ya shughuli yake ya kuhubiri kila wakati na kuhudumia watu, na Biblia inasema akaenda hadi mlima Mzeituni. Alienda wapi?
Mlima Mzeituni.
Ya, alienda mlima Mzeituni pamoja na wanafunzi wake, akaenda kufundisha watu kule. Akaenda kufanya nini?
Kufundisha watu.
Alienda na nani? Wafanyikazi? Eh? Alienda na wanafunzi wake. Alienda na Yesu Kristo. Alikuwa na wanafunzi wangapi? Na anajua? Yes. Ah, simama, simama, unasema jina, unajiintroduce. Aha. Good. Amen.
Alikuwa na wanafunzi 12. Tumpigie Faith makofi. Wewe piga makofi. Wewe piga makofi. God, thank you Faith. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? 12. So alikuwa ameandamana pamoja nao, akawa ameenda mlima Mzeituni kwa ajili ya kuhudumia watu. Biblia inasema wakati alikuwa na watu, mwanafunzi mmoja, mwanafunzi akakuja na jeshi. Akakuja na nini? Akaenda akataka kumbusu nani? Yesu. Akataka kumbusu nani? Akataka kumbusu. Biblia inasema hivi. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Alikuwa anaongea na nani? Na wanafunzi wake. Na alipofika alijitenga kidogo na wanafunzi wake, akaenda mahali kwa ajili ya kuomba. Aliporudi, kabla hajaondoka, aliwaambia kwamba wafanye nini? Waombe. Bwana Yesu asifiwe. Akajitenga akaenda sehemu kwa ajili ya kufanya nini? Kuomba. Aliporudi alikuta wanafunzi wake usingizi umewashika. Alikuta wanafunzi usingizi umewafanya nini? Si hata nyinyi mnalalanga kwa class? Ha? Nikiwa shule. Mwalimu akifundisha kwa ubao, akirudi wewe umelala kwa dawati hivi, usingizi umekupeleka. Si mnafanyanga hivyo? So Biblia inasema aliporudi alipata wanafunzi wanafanya nini? Wameshalala. Yesu alishtuka sana. Alighadhabika. Biblia inasema alighadhabika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifanya nini? Yesu alifanya nini? Mwanzo nilianza kwa kusema tunasoma kitabu gani? Ha? Nataka nione kama tunaenda na nyinyi. Saa ingine naenda huko mbele kumbe nimewaacha mabukani huko. Mwanzo nimesema tunajifunza kitabu gani? Ah, mkono nainua mkono hivi. Unajifunza. Haya. Hey. Eh. Aha. 254. Tumpigie Faith makofi. Thank you, Faith. Okay, hiki kifungu, hiki kitabu cha Luka 22 mstari wa 39 hadi 54 kinaongea kuhusu nani? Haya, unasimama unainua mkono. Haya. Aha. Unasema jina yako. Ona, usiogope. Usiogope. Nini? Unasimama unasema Bwana Yesu asifiwe. Eh? Jina langu naitwa fulani fulani. Jibu ni hii. Haya, anza. Amen. Amen. Eh? Emmanuel, yes. Kitabu kinaongea kuhusu? Kitabu kinaongea kuhusu nani? Yesu Kristo. Na kinazungumzia kwa ajili ya kushikwa kwake Yesu. Kwa nini? The arrest of Jesus Christ. Kushikwa kwake Yesu Kristo. Alikuwa anashikwa kwenda kusulubiwa ni kwa ajili ya kutimiza nini? Neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufanya nini? Kutimiza neno la Mungu. Praise God. So, Biblia nilianza kwa kusema Yesu aliondoka kaenda wapi? Kwa ajili ya kwenda kuomba. Alienda kuomba wapi? Eh? Alienda kuomba wapi? Yes. Yesu alienda kuomba kwa mlima Mzeituni. Mlima gani? Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Mount Olives. Inaitwa Mount Olives ndio mahali Yesu alienda kufanya nini? Kuomba. So Biblia imesema Wakati alikuwa ameenda kuomba, aliporudi, yeah? Aliporudi baada ya kuomba, alipata nini imefanyika? Aha. Alipata wanafunzi wake wamesinzia. Tumpigie Faith makofi. Yesu alipoenda kuomba, aliporudi alipata wanafunzi wake wamefanya nini? Wamesinzia. So Biblia inasema Yesu alipokuta wanafunzi wake wamesinzia, alifanya nini? Alifanya nini? Eh? Yes. Alighadhabika. Alifanya nini? Alifanya nini? Alighadhabika, alihuzunika, aliingiwa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho tunaweza fanya alafu mtu aingiwe na huzuni? Wewe mwanafunzi, kitu gani ambacho unaweza fanya ikafanya mtu akaingiwa na huzuni akaghadhabika? Yesu alipokuta wanafunzi wamelala, alighadhabika, alihuzunika. Wewe mtoto, nini unaweza fanya ikafanya mtu akaghadhabika? Nani anaweza jaribu? Nyumbani, hapa kanisani, popote tu, hata kule shuleni ambapo huko, kitu gani ambacho unaweza fanya kikafanya mtu akaghadhabika? Nani anaweza jaribu? Tuseme hivi, ukiwa nyumbani alafu mama akutume ukatae kwenda. Ya? Mama akutuma alafu ukatae kwenda, atakaa aje? Si ataghadhabika? Eh, ataghadhabika. So ukiwa nyumbani mzazi akikutuma unakimbia mbio. Haya, mzazi akikuachia kazi ufanye, amekwambia Magi, ninaondoka ninaenda sokoni, utaenda utafute kuni ulete maji. Akirudi jioni apate Magi hajaleta maji, Magi hajatafuta kuni, atakaa aje? Ataghadhabika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So katika maisha yetu kama watoto, tusifanye wakubwa wetu waghadhabike. Tusifanye wazazi wetu waghadhabike. Usifanye hata mwenzako aghadhabike, kwa sababu ukimkosea ataghadhabika. So usifanye pia yule ambao mnakaa naye kwenye darasa, mnakaa nao nyumbani akaghadhabika. Jambo lingine pia ambayo inaweza fanya mtu akaghadhabika, si kama siku kama ya leo. Ha? Siku kama ya leo. Mwalimu amekuja hapa, amekuja kuwafundisha, apata mjakuja. Si ataghadhabika? Ataghadhabika, nimekuwa nimeandaa lesson ya kuja kufundisha watoto, nimepata watoto hawako. Asi ataanza kughadhabika. So kuanzia Jumapili nani atakuwa anakuja kanisani? Yeah? Good. Mtakuwa mnakuja wote. Ha? Na nani ameacha mwenzake nyumbani? Dada yake nyumbani, ameacha dada yake nyumbani, ameacha ndugu yake nyumbani. Ya huyo ameacha, huyo ameacha, yule pia ameacha, yule ameacha. Kwa nini wamebaki nyumbani? Ha? Ha? Hamkumwambia mkuje nao? Sasa Jumapili inayokuja mwambie wakuje, waambie tuna mgeni alikuja akasema Jumapili tufanye nini? Nitarudi hapa Jumapili, nitarudi hapa Jumapili nione mwenye nani mwenye anani promise kwamba atakuja na mgeni. Mgeni ni yule mwenye hajakuja leo. Si leo tumejifundisha kitu hapa. Si hajasikia. So huyu ukikuja naye Jumapili, huyo si ni mgeni. So wangapi wanasema Jumapili wanakuja na mgeni? Good. Na wangapi wanasema nirudi Jumapili kuona mgeni? Eh? So leo tuko wangapi? Acha nihesabu watu leo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tuko 23. So Jumapili inayokuja, si kila mtu amenipromise atakuja na mgeni. So Jumapili inayokuja napata watu hapa 46. Sio? Yeah? Tena mmeshtuka. Tena mmeshtuka. Unajua wakati ninakuja hapa Jumapili nipate watu amko hapa 46, si nitaghadhabika. Yeah? Si mmesema si vizuri kufanya mtu aghadhabike. Yeah? Ama ni vizuri? Yeah? Emmanuel. Ni vizuri kufanya mtu aghadhabike kweli? So Jumapili inayokuja mnaniambia nikikuja hapa nitapata watu 46. Si namna hivyo? Eh? Tuna wengine Emmanuel, si utakuja karibu na watatu. Yeah? Wale marafiki zako sio hujakuja nao leo. So uko na marafiki wangapi? Eh? Ni wengi? Eh? Ah, wale mnasoma nao. Wale mnasoma sana si ni wengi? So tutakuja nao Jumapili. Sasa so Jumapili inakuja tuongeleshe wengine mkuje nao. Isiwe vizuri kutembea kwa njia peke yako. Yeah? Bali kutembea na mtu sawa sawa. Otherwise mwisho ninasema hivi. Kwa utangulizi nilisema naitwa nani? Nilisema naitwa nani? Nataka nione mlikuwa nao class. Na wenye mlikuwa mmefikiria chai uliacha nyumbani, sasa nataka nione sasa hii. Ya? Unajua mwingine pia anaweza kuwa kwa hapa kumbe akili yake iko nyumbani. Eh? Akili yake inaangalia ile chai mama alikuwa anapika. Nilisema naitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Wycliffe Asante.
Eh.
Nilisema naitwa Daniel Adi.
Daniel Ado. Pigia Wycliffe makofi. Nilisema jaribu sana nisitoke hapa kabla sijajua jina yako. Yeah? Hapo hutaki nijue jina yako? Yeah? Hello. Hello. Hiyo sauti iko chini. Hiyo sauti iko chini. Hiyo sauti iko chini. Hello.
Yes.
Hello.
Yes.
Hii ndio sauti mnaongeanga nao mkiwa nyumbani. Okay, nilisema naitwa Daniel. Nilisema natoka wapi? Aha. Amen. Amen. Nataka kuongea sauti hadi wale wasikie. Nataka pia wale wasikie mahali natoka. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Evans. Nimesema
Jimmy man. Jimmy man. Jimmy man. Nilisema nataka inaanza na G. Inaanza na G. Acha nikusaidie nikupatie Mwakenya. Eh? Okay, nani anaweza kusaidia?
Saidie.
Ulisema unaitwa nani? Evans. Nani anaweza kusaidia Evans? Yes, Wiki. Ah, si simama bwana. Simama bwana. Nilisema nataka wapi? Givigoi. Good. Pigia Evans makofi. Wiki. Oh, yule ni Wiki na huyu ndio Evans.
Eh.
Sawa. So leo, eh? Tumesoma kitabu gani? Leo tumesoma kitabu gani? Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tumejifunza kitabu cha Luke chapter 22 verse 39 to
Tumejifunza Luke chapter 22 verse 39 to 54. Tumpigie Magi makofi. Luke chapter 22 verse 39 to 54 ilikuwa inaongea kuhusu nani? Yes. Amen. Amen. Sauti, sauti.
Kwa majina naitwa Boniface. Luke 22 verse 39 to 54 ilikuwa inaongea kuhusu nani? Yesu Kristo. Ilikuwa inaongea kuhusu Yesu Kristo. Na nini ilikuwa imefanyikia Yesu Kristo? Nini ilikuwa inamfanyikia? Okay, acha niulize hivi. Luke 22 verse 39 to 54 ilikuwa inaongea kuhusu jambo gani? Ilikuwa inaongea kuhusu jambo gani? Ha? Ilikuwa inaongea kuhusu? Ilikuwa inaongea kuhusu? Eh? Yes. Kuzaliwa. Ah, haikuongea kuhusu kuzaliwa. Yes, Maggie. Alikuwa anaongea kuhusu Yesu, wanafunzi wake. Aha. Alafu jambo lingine pia ilikuwa inaongelea kuhusu jambo kuu, ilikuwa inaongea kuhusu kushikwa kwa Yesu Kristo. Kufanya nini? Kushikwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua kupiga picha? Nani anajua kupiga picha? Unajua kupiga picha? Kamera. So, hilo ndio jambo kubwa ambalo tumejifundisha na tunaagana kwamba next time tukuje mapema. Kama unakuja mapema, kama unakuja mapema pia mmeniahidi mtakuja na rafiki. Sawa sawa? Yeah? Okay, so tusimame sote tuombe. Ona yule analala, amekaa wanafunzi wa Yesu. Ndivyo ni. Naona yule amekaa wanafunzi wa Yesu. Haya. Baada ya kuomba tutaenda pale nje tupige picha pamoja, sawa? Nipige na nyinyi picha pamoja. Pamoja ni sawa sawa. Si Mungu awabariki sana. Yeah? Si Mungu awabariki sana. Mnasema aje? Nami pia Mungu anibariki. Asante, nimepokea. Okay, acha tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba mkuu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati na muda huu Bwana, tarehe 29 mwezi ni wa 3 2026, kwa mapenzi yako Bwana umeniwezesha Kristo Baba, nimekutana na kundi hili ambapo ni changa mbele zako Mfalme, na ukabidhi mikononi mwako Baba. Watoto hawa Mfalme wamekimbilia patakatifu pako kwa ajili ya kujifundisha neno lako Kristo mwana wa Mungu. Baba, utawabariki, utawainua kwa sababu ni Jehova. Baba, ndani ya masomo yao Kristo Baba, kaweze kuwabariki, kuweze kuwainua, waongoze kwa kila kiwango, kila kitengo. Wewe ni Adonai. Naombea pamoja na wazazi wao Baba Jehova Nisi, popote walipo Bwana, na wakabidhi mikono, utakaa pamoja nao kuwahifadhi, kuwalinda, kwa sababu ni Jehova. Wanapoondoka hapa Kristo, hata kurudi nyumbani, kutangamana pamoja na wazazi wao Kristo Baba, na wakabidhi mikononi mwako. Utakuwa kinga wao, utawaongoza, utawalinda, wewe ni Adonai. Baba, hili ndilo kanisa ambalo tunalitarajia Mfalme Yesu mwana wa Mungu. Katika hali Baba wameongozwa kuja madhabahuni pako Kristo, utazidi kaa pamoja nao kuwaongoza, wewe ni Adonai. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, utawatenda mema kwa sababu wewe ni Jehova. Kwa Yesu Kristo mama na kuamini. Amen. Haya, tuseme amen. Amen. Asante, mbarikiwe sana. Amen. So.
Baba, mtumishi wako ameweza kunena na kanisa Bwana. Ninaomba Bwana yale ambayo amenena kuhusu Simioni Petro, alitii akanyenyekea akashusha nyavu, nasi Bwana ukatupatie mioyo za kunyenyekea na kutii. Tunapoendelea kuongoza kanisa lako, tunapoendelea kutafuta uso wako Baba, tupe mioyo za kubondeka machoni pako. Asante kwa senta ya Bahati, mabaya na uondoe, vikwazo na uondoe. Bariki wa mama, bariki wazee, bariki vijana, bariki madhabahu haya, inua watumishi wako. Asante maana utatenda. Ninaomba machache katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu.